Shirika la Haki Elimu limetoa wito kwa serikali kuwa inapaswa kutengeneza mazingira yenye usawa kwa shule za michepuo yote ya Kiswahili na Kiingereza ili kuondoa dhana potofu kwa wananchi na viongozi kuwa shule za umma za Kiingereza zina hadhi zaidi kuliko zile za michepuo ya Kiswahili. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Elimu Dr. John Kalage kuwa shule za umma za Kiingereza zinakiuka sera ya elimu ya Tanzania ambayo inazitaka shule hizo kutoza ada. Ameongeza kuwa shule za mchepuo wa Kiswahili zimekuwa na upungufu wa matumizi ya kitabu ambapo kwa sasa wastani wa matumizi ya kitabu ni 1 ya 2, wakati zile zenye mchepuo wa Kiingereza ni 1 ya 3, huku zikitofautiana ufaulu kwa asilimia 18, wakati zile za Kiswahili ufaulu ukiwa ni asilimia 80 na zile za Kiingereza asilimia 98.
Kwa mujibu wa taarifa au uchambuzi huu ambao tumeufanya, tunaona wanafunzi wanaosoma katika shule hizi hulipa kati ya 300,000 na 600,000 kwa mwaka. Ada hizi zinafanya wazazi wenye kipato duni kulazimika kuwahamisha watoto wao kwenye shule za mchepuo wa Kiswahili ambazo zinaendeshwa kwa mujibu wa sera ya elimu ambayo ni elimu bila ada. Na hii pia inawafanya pia walazimike kwenda shule mbali, maana tunajua kwamba hizi shule zinazobadilishwa ziko kwenye mazingira au maeneo ambayo yako karibu na wananchi. Sasa inapobadilishwa na huna uwezo wa kulipa ada, basi inabidi umtafutie mwanao shule nyingine hukote. Kwa hizi shule zingine ambazo watoto wanapelekwa ziko mbali na mazingira ambayo wanaishi. Na ikumbukwe pia kwamba wasichana kutokana na familia, hasa kutoka kwenye familia duni, wanaathirika zaidi. Duni namaanisha kwamba zenye hali ambayo si nzuri kiuchumi, wanaathirika zaidi kwa sababu hawa wasichana wanaposafiri kwenda umbali mrefu, wanakutana na madhila mengi ambayo mengine yanayosababishia ikiwemo ukatili, wanakutana nao ukatili, na wengine wanasababishia kupata ujauzito na wengine hata kukatisha masomo.
Aidha, kwa upande wake meneja wa ufuatiliaji tathmini, uwajibikaji na ujifunzaji Haki Elimu Irene Kanyankole amesisitiza kuwa ni vyema shule za michepuo ya Kiswahili zikaongezewa walimu wenye weledi wa lugha ya Kiingereza kuliko kuanzisha shule zenye michepuo ya Kiingereza.
Tumesisitiza kwamba Kiingereza kifundishwe vizuri, tuwe na walimu bora wanaojua Kiingereza, lakini Kiingereza kifundishwe vizuri mashuleni ili kusudi hata hawa wanaosoma shule za mchepuo wa Kiswahili wamalize shule wanakifahamu Kiingereza kama lugha, anaweza kuwasiliana kama lugha na anaweza pia hata kufanya kazi kwa kutumia lugha ya Kiingereza.
Asante Irene.
Asante.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.